Muhula wa saba huo anauanza Yoweri Kaguta Museveni. Mtu mmoja ameokolewa akiwa hai kutoka kwenye vifusi kufuatia kuporomoka kwa jengo lililokuwa likijengwa katika mtaa wa Tom Mboya katika kaunti ya Kisumu. Gavana wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o amethibitisha kuwa shughuli za uokoaji zimekamilika. Gavana Nyong'o, hata hivyo, alitoa onyo kali dhidi ya mbinu haramu na zisizo salama za ujenzi, akifichua kuwa idhini ya jengo hilo ilikuwa imeisha muda wake na haikuwahi kufanyiwa upya kama inavyotakiwa kisheria.
Problems. The other thing is that sometimes we have people there, maybe professionals or contractors who are there by name. So you are just checking the box, but you're not actually following the law, because that contractor or the architect or engineer may not be physically on the site. So some of the quality assurance we do as the NCA is to check whether they have come to visit, whether they are there on the visitors book, whether they have written on instructions book, all those records on site, because this is actually where we are missing it, because we are following the law by letter, but the spirit is not there.
But nonetheless, we cannot be satisfied. We are not content to keep quiet. We want to emphasize it over and over again that people should comply to regulations and procedures. And to the way you get permission to build should not be because there are shortcuts in compliance. That involves both our officers and the person or the people or the company doing the construction.
Naam.